Leo kanisa la leo ni kama jalala. Kanisa la leo limekuwa kama nini? Kama jalala. Wezi kanisani, wanaoabudu miungu kanisani, wachawi kanisani, makahaba kanisani. Kwa nini? Kanisa tumepungua nguvu, tumepungua kiwango. Tukiwa na nguvu ya Mungu, tukiwa na mamlaka ya Mungu, hata mchawi atakuwa na muda wa maswali. Hivi nikiingia kwenye hiyo ibada nitahimili kukaa? Hawezi kukaa, maana kuna moto. Sasa kwa nini mchawi anapata fursa ya kukaa kwenye ibada mpaka ikamalizika, hata hajaanguka, hata kuanguka, hata mkiomba hawezi kupagawa? Kwa nini? Kanisa limepungua nguvu, mamlaka ya kimungu ndani ya kanisa haimo, kumejaa uswahili. Na ndio maana tageti yao na wao kanisani kwanza ni kuwaroga. Msipende maneno ya Mungu, msipende shughuli za kimungu, msifanye kazi ya Mungu, msitoe sadaka. Kila kitakachotangazwa kanisani ni cha mchungaji na wazee wake na viongozi wengine. Nguvu ya Mungu haiwezi kukaa. Kwa nini? Watu wamepigwa, watu wameuliwa ufahamu. Mitume wakiwa wanaendelea kuihubiri Injili, watu waliwaogopa, wakaitwa watumishi wa Mungu. Wale wenye matendo yao maovu walishindwa kuambatana na wao, wakajitenga na wao. Sasa leo ni kichaka, leo ni kichaka. Utasikia fulani ametoa mimba, alikuwa mwimbaji. Utasikia fulani alilala kwa fulani, fulani sasa hivi ndiye anafanya biashara kuuza mwili. Fulani kaenda kuiba, wamemkuta na gunia la mihogo kwenye shamba lake, shamba la mtu fulani. Fulani ndiye amepokea rushwa, fulani ndiye ametoa rushwa, fulani ndiye amenunua haki ya mtu fulani. Jina lake anaitwa John, anaitwa Yohana, anaitwa Sara. Nguvu ya Mungu itakaa wapi? Haiwezi kukaa nguvu ya Mungu. Hiyo mamlaka ya Mungu haiwezi kukaa. Inakaa kuanzia wapi? Wewe baba mnagombana na mkeo nyumbani, ni matusi kwenda mbele. Yaani mkeo aliyaona meno wakati ukiwa bado unamchumbia, ndipo alipoyaona meno. Tangu hapo alipofika nyumbani kwako, mnaishi kama askari waliokabidhiwa wingo. Mama naye alicheka wakati ule baba ulipokuwa unapanda na kushuka, ukamwita na jina hani, ukamwita switi, akakuita baby, meno kayaona. Oh baby, jamani, yani nikinywa maji na kuona kwenye gilasi la maji. Vikaishia hapo. Leo mama ni afande kuruti mzuri, amenuna asubuhi mpaka jioni mpaka usiku, mpaka asubuhi yake ni kununa, hajui kucheka.
Amina.
Hiyo nguvu ya Mungu inakaa wapi? Hiyo mamlaka ya Mungu inakaa wapi? Mamlaka ya Mungu inatafutwa kwa juhudi, kwa jitihada. Jamani, Yesu wetu asifiwe sana.
Amen.
Wale mitume wakafanya kazi. Biblia imesema kwa mikono yao watu walikusanya wagonjwa. Walipojua kina Petro na Yohana kuna njia wanayopita, watu walikwenda kukusanya wagonjwa wao wakawaweka barabarani. Wazo lao kuu, angalau kivuli cha Petro kipate kugusa mgonjwa mmoja apokee uzima.
Jamani, Yesu asifiwe sana. Amen. Tuachane na uswahili, tuachane na ujanja ujanja. Nguvu ya Mungu haiji hivi hivi. Mamlaka ya Mungu haimtawali mtu hivi hivi. Tuache ujanja ujanja, tuwe wa kweli. Kama tumeamua kweli kumtafuta Bwana, na tuwe wa kweli, tuache uswahili uswahili, tuache ujanja ujanja. Yaani kama umeamua kujitoa, jitoe kweli kwa ajili ya utumishi huu. Tuache ujanja, tuache ujanja, tuache ujanja, tuache ujanja, tuache ujanja. Kivuli cha mitume kikafanya kazi ya kuponya. Yaani huduma hii ya kina Petro na Yohana na wale mitume wengine tayari ilikwisha enea. Vijiji vyote vya Yerusalemu vilikwisha jua. Jamani, shida ya magonjwa sasa hivi haipo. Kuna watu ambao ni wanafunzi wa Yesu walioachwa na Yesu, wale watu hata kivuli chao kinaponya. Wewe ukifika kiwango hicho, wewe utakuwa mtu wa ajabu. Kiwango hicho cha kivuli chako wewe kiponye wagonjwa. Sina mabega utapandisha. Utatembea hivi. Maana mimi ni mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Utatembea hivi maana wewe hiyo huduma ni ya kwako binafsi, sio ya mtu mwingine. Utatembea hivi. Wagonjwa wameletwa. Tunajua Petro na Yohana atapita hapa, hata siweze kuomba, angalau kivuli chake. Leo wagonjwa kanisani hawapo. Hakuna mgonjwa kanisani. Ila hospitalini wagonjwa ni wengi. Wengine wamelazwa, wengine wamekatwa miguu, wengine wamesubiria siku. Kanisa halina majibu. Magonjwa ya vichaa, sijui magonjwa gani ya vifua vikuu, hii ni kansa, sijui haya ni sukari. Ninyi mnavijua hivi magonjwa, si ni magonjwa gani? Vyote vinapatikana kule na wote wamekimbilia kule kwamba ndio kwenye uzima. Kanisa hatuna majibu. Akitokea ni nabii wa hela, siombi bila hela. Kanisa tumekuwa wavivu. Mwimbaji akiitwa njoo uimbe, anatoa majibu kwamba tangulizeni milioni 5 kwanza kwenye huo mkutano ndipo nakuja. Milioni 5 hazijatangulia, mwimbaji haji kuimba. Huduma ni za biashara, za kuuza hela. Huduma zimebaki zinauzwa hela. Yaani yeye mwenye kipawa chake haimbi hivi hivi mpaka mmetoa hela. Mhubiri hivyo hivyo, siji kwenye mkutano wenu, hebu leteni hela kadhaa kwanza, halafu mnipeleke kwenye hoteli kubwa. Mimi ni mtumishi wa Mungu, mtumishi wa hela. Yesu anasema nimewapeni bure, toeni bure. Hicho kipawa ulichopewa umepewa bure, umekinunua shilingi ngapi? Karama ya Mungu haiuzwi. Karama ya Mungu ni bure. Leo tumepoteza mamlaka ya kimungu. Kanisa tumepoteza mamlaka ya kimungu. Watu waliwaogopa mitume. Hawa ni watumishi wa Mungu, tusiambatane nao. Leo sasa tumekuwa ni kundi moja. Ukikaa na mlevi wote ni kama mnalewa. Ukikaa na mvutaji wa bangi na wewe kama mvutaji wa bangi. Mkiwa kama ukikaa pamoja na kahaba na wewe, yani hamtofautiani wewe na kahaba. Mavazi anayovaa kahaba ndio unayoyavaa. Usemi wa kahaba ndio wa kwako.